Sometimes anaweza akafeel kutoka out, namchukua nampeleka out, tuna kula bata nini. Aristote ni chawa ambaye ana overact. Yaani anapitiliza kwenye uchawa kiasi kwamba raia sasa wanaanza kuchukia. Kwa hiyo aanze kujikalkulate na aanze kujiwekea limitation. Ni mtu ambaye hajiwekei limit. For example tu ni swala la Wema lile, lazima uwe na mipaka ujue. Kwa hiyo ushauri wangu kwake asi overact. Yaani uchawa uwe unaenda, ikifika kitu fulani usikizungumzie, usivuke mipaka.
Anyways, umechambua vizuri, lakini pia umesema wewe ni mtu wa fact. Likija swala la Harmonize utatoa fact zake, ukija kwa Diamond fact zake, lakini pia kwa Alikiba fact zake na wasanii wengine fact zao, sio? Mimi nataka nipe fact mbili kwa Harmonize. Unadhani ni wapi anapatia sana, lakini ni wapi ambapo anakosea sana, inabidi ajirekebishe?
Kwanza Hamu sehemu ya kwanza aliyoteleza ni, unajua alianzisha lebo alafu ghafla akataka kuwa na wasanii kama alivyokuwa Diamond Platnumz. Tafsiri ile ni kwamba alitaka kuonyesha umma kwamba me I can compete, I can do what Diamond is doing. You understand? Sasa ile ni kosa kwa sababu alikuwa hajaota mizizi na ukubwa ule wa kufanya vile vitu bado alikuwa hana, kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na ukubwa wake wote aliokuwa nao hakumsaini Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Lava Lava kwa mkupuo. Aliwapa interval kidogo. Umeelewa? Kutoka kwa Lava Lava mpaka kuja kwa Zuchu kulikuwa kuna takriban miaka mitatu minne. Kwa hiyo unaweza ukaona ni interval kubwa sana. Tafsiri yake ni nini? Alitaka kuwapa ya time ya kutosha wasanii wake kabla ya kuleta msanii mwingine, kwa sababu unaposaini msanii kabla hajaenda mjini vizuri, unaleta msanii mwingine, yule pale unaua mileage yake, anashindwa kutembea vizuri. Na ndio maana unaona Angela hatembei. Kuna muda unamwona anasogea anastaki, kuna muda unamwona Ibra anasogea anastaki, kuna muda unamwona Akili anasogea anastaki. Hiyo yote ni kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hajajipa, hajaotesha mizizi ya kutosha yeye mwenyewe Amo kama Amo. Kwa hiyo ilibidi ajipe takriban miaka mitatu minne ya kuotesha mizizi yake fresh, kusimika, yani awe na ngome kali. And then sasa aanze kunyanyua msanii mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ile hali ya kutaka kucompete na kujifananisha na Diamond na kujiweka kwenye ukubwa fulani ndio iliyomkosti. Kwa hiyo haendani na kasi ya game, lakini hajachuja kihivo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo amewini, bado ana survive. Yeah.
Na Diamond fact ni sehemu gani ambayo amewini sana, lakini sehemu ambayo amezingua?
Sehemu ambayo amezingua Diamond, nadhani hapa katikati kuna nyimbo kadhaa alitoa hazikuwa na mashiko hapa katikati. Kwa hiyo alifeli kidogo, japo ni mjanja. Yaani anaweza akafeli afu akatafuta kitu cha kuchomeka ambacho kinafanya aonekane bado ana survive. Lakini hapa katikati Diamond kabla ya Wa na ile ngoma ya Innoss'B hakuwa tishio sana, na baada ya pale hakuwa tishio sana mpaka alivyokuja kutoa hiyo. Kwa hiyo aliumba kwa kiasi fulani. Amo alifanya vizuri sana kuliko Diamond. 2021 alifanya vizuri sana kuliko Diamond. Kilichomshinda yeye ni mbinu za soko tu. Ndio kitu ambacho kinamuonyesha Diamond bado ni mkubwa na nini. Mbinu za soko tu ndio sehemu ambapo alipofeli.
Wapi ambapo aliwin?
Yeah, Diamond. Ye jamaa yule mastermind yule. Yule jamaa ni mtu ambaye nyimbo inaweza kaa ya kawaida, akaitafutia kitu kidogo, nyimbo ikaenda vizuri tu. Anaweza akafanya jambo la kawaida, akakitafutia kitu kidogo, kikaenda mjini. Angalia tukio tu la Zuchu hili. Mahaba ndindindi. Sawa. Karibu nchi nzima ilisimama, ikawa inazungumza mahaba ndindindi. Na story ya yeye mahusiano na Zuchu yako muda mrefu, akatafutia pointi, akapiga pale. Na alivyopiga, angalia alivyokuwa genius. Watu wali expect ataenda pale labda ndo watavishana pete, umeelewa? Au kama sio kuvishana pete, wataonyesha hali fulani kwamba hakuna mahaba, hakuna nini. Kile kitendo cha kuvuliwa koti, kitendo cha kuitwa, kwenda kuimba nini, ni kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Hawa watu wana mahusiano au hawana mahusiano?
Anahojiwa na vyombo vya habari anasema yule ni msanii wangu na nini, nimemlea na nini. Inawachanganya watu na still bado amewaweka watu kwenye question mark, bado hakuna majibu sahihi. Mpaka leo ukimuuliza mtu yote anakuambia sielewi, nahisi bado wana mahusiano. Mara wameposti vidole vinaonekana vya Diamond Platnumz akimpeti mpeti Zuchu. Vile ni vitu ambavyo zile ni mbinu za kisoko, watu hawaelewi. Na hapo ndo anapowapiga bao. Ukiangalia project ya Harmonize, na kuonyesha watu wanapofeli sasa kwa Diamond Platnumz. Ukiangalia project ya Harmonize kwa Biriani imefeli. Yaani project ya ule mrembo wa Harmonize imefeli kabisa. Ameshindwa kuiarrange. So umeelewa? Ana hii festival yake. Tusubirie. Lakini Hamo kuna kipindi ameandaa festival kama kadhaa, aliishia kupiga show mikoa miwili mitatu. Project ikafeli. Baadaye tukamsikia yuko Zanzibar, yuko na Kajala. So hapa ni sehemu ambapo Diamond Platnumz anawapiga watu bao. Anahakikisha project yake haifeli. Yeah.
Wasanii wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Mimi nataka unitajie list ya wasanii watano ambao unahisi wanafanya vizuri au wanafanya vizuri na wanahitaji heshima kwa kiasi chao ambacho wamefikia.
Kwa miaka hii ya karibuni, kwanza namba 1 mwenyewe Simba. Namba 2 kwangu mimi ni Rayvanny. Namba 3 ni Hamo. Namba 4 ni Marioo. Ndio wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwa miaka hii ya karibuni. Watano bado watano hawajanishawishi. Alikiba hajafanya vizuri sana miaka hii ya karibuni. Kuanzia 2021 mpaka hii 22. Alikiba hajashawishi.
Umetajia watano wote wanaume, sijasikia hata mmoja wa kike. Ina maana hawajafika kwenye zile level ambazo wewe unaziona labda huyu ndo msanii ambaye anafanya vizuri.
Watano labda kidogo tumsogeze Zuchu.
Anyways, story ni nyingi sana. Nadhani tukianza kupiga hapa nadhani hatutamaliza, tutamaliza siku nzima tukipiga mastori. Nataka niambie kitu ambacho kinakukwaza sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Kila ukiingia unasema hiki ni kinazingua, hakitaki kuwepo na vitu kama hivyo.
Ni watu kutumia mitandao ya kijamii kinyume na mitandao ambavyo inatakiwa kutumiwa, kwa sababu walioanzisha hii mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii ni sehemu ambapo unaweza ukakutana na watu ambao ulipotezana nao. Ni sehemu ambayo unatengeneza marafiki, lakini yani lengo maalum la hii mitandao ya kijamii ni kufanya biashara. Yani kuitumia kwa njia ya biashara. Lakini watu wanaitumia tofauti. Wanaitumia kwa umbea. Mtu anaenda hospitali, ndugu yake anaumwa, kitu cha kwanza kufanya ni kushika simu kwanza kujiselfie. Niko hapa hospitali, niko na fulani anaumwa, yuko hoi, katundukiwa drip, haongei, hafanyi chochote. For what for? Anaenda Insta anapost. Umeelewa? So mitandao ya kijamii hususani kwa baadhi ya watu wanaitumia vibaya sana. Wanaitumia kinyume na vile ambavyo inapaswa kutumika. So ni tatizo kubwa. Sometimes mtu anapata ajali ya pikipiki, watu wako busy, badala ya kwenda kumsaidia, watu wanachukua smart zao wanaanza kuchukua tukio. So inatumika tofauti. Yeah.
Mr. Pimbi una umri gani?
Hiyo ni project ambayo inakuja. Kwa hiyo tuache watu njia panda. Nikianza kutaja kuna project itakufa, kuna watu washaweka hela zao.
Ila kwenye 27, 28, 30 tunafika.
Iweke kwenye mabano. Kwa watu wazima wakiangalia paji la uso hili wanaweza wakajua. Kwa wale wadogo tuache. Na wenyewe hawawezi kujua kwa sababu mimi umri wangu hautabiriki.
Kwa haraka haraka kwa mimi niloitaja, ni vipi, ni mdogo kutambua umri, si ndio?
Mzee, mimi ni genius sana, huwezi kunishika kirahisi hivyo.
Okay.
Kabisa.
Anyways, tutegemee nini kwa Mr. Pimbi kwenye kazi?
Kwanza na tamthilia yangu iko Star Times, nimeproduce mimi mwenyewe ya chini ya kampuni yangu ya Pimbi Empire. Tangu mwaka jana inaruka na saizi na edit, na wewe umenikuta hapo ofisini ya tuko tunafanya editing ya season 2. Very soon itaanza kuruka na yenyewe. Lakini pia nina project zangu za YouTube Mr Pimbi Comedy, ya watu wakienda wa subscribe, waje Insta natumia Mr Pimbi, wanifollow wapate update zangu zote. Kila wiki, kila siku mimi na post clip na post picha za project zangu. So nawakaribisha sana huko. Wakitaka wapate busara zangu, busara za Mr Pimbi, wacheke, basi njoo nitushare kule Instagram. Yeah.
Mr. Pimbi ameoa?
Sijaoa lakini nipo njiani kuoa.
Nishatoa posa sehemu. Nishatoa posa, kwa hiyo tupo kwenye arrangement ya ndoa.
Una mtoto au watoto?
Nina watoto wawili. Yeah.
Jana wakati napita YouTube niliona kuna picha yako alafu imeunganishwa na picha ya Tausi Mdegela, title kaya inasema mpo kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Ushakuwa kwenye mahusiano na Tausi Mdegela?
Hamna, Tausi mimi rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana. Ule ukaribu tu watu wanahisi ndo tuna mahusiano, kwa sababu sometimes anaweza akafeel kutoka out. Kwa hiyo mimi ni mshikaji wake karibu sana. Namchukua nampeleka out, tunakula bata nini. Usiku namrudisha nyumbani kwake na mimi narudi kwangu. Hivyo tu, ni watu ambao tuko peace sana.
Niliona kuna comment moja anasema yule mtoto Tausi kazaa na Mr. Pimbi nini, nikasema nitauliza ile.
Watu wanazungumza hivyo kutokana na ule ukaribu wetu. Lakini pia kimo pia. Kimo na ule ukaribu inachangia watu kuona kwamba bana wana mahusiano, lakini tunaheshimiana tu. Nisikatae nini? Huyo chawa huyo. Chawa Tausi huyo ndo anasema tu nisikatae.
Okay, mtu ambaye umeshamtolea posa ni mko sawa maumbile au yeye ni mrefu zaidi?
Da, sema mimi watu wote ndio kwenye mahusiano nao wana urefu wao kama jini kabula vile.
Okay. Sasa mzee wangu urefu, we mfupi,
Mungu ana maajabu yake. Kitandani pale tunakuwa sawa. Yaani Mungu tukitembea hivi tutakuwa kimo tofauti. Lakini tunapofika kitandani Mungu anaweka kimo kinakuwa sawa kabisa. Na anafanya hivyo kwa ajili ya kuchanganya. Unachanganya nani mbegu. Unajua wewe ukiwa mfupi ukimuoa Tausi mwisho wa siku tutazaa viberiti. Sasa kwa nini mzae viberiti? Unachanganya, unachukua jini kabula, watoto wanakuwa masupatoru, ili kesho kesho kutwa unamwambia we nenda kanianikie nguo pale, make baba huwezi kuanika. Zikikauka we hebu nenda kaanue pale.
ila mafuta ya nywele hii unashare na shemeji.
Hapana, na mafuta yake na mafuta yangu, sasa kwa nini tushare tena jamani?
Yangu bana mchicha, unajua tokea unakuja hapa na kuangalia mchicha nini.
Mchicha umebanwa, huo una project yake maalum. Unajua sisi kazi zetu, kuna mtu unakutana na producer anakupa script yake. Alafu anakuambia nataka uwe na muonekano huu. Kwa hiyo nenda kaweke dawa, kafanye hivi. Ukimaliza kuweka dawa nataka uweke bleach nywele zote, pembeni huku unyoe para. Kwa hiyo mimi nafuata director na producer unavyoniambia kutokana na project yao.
Anyways, la kumalizia kwa ambao wanakutazama wanapenda kile ambacho unakifanya kila siku kwenye maisha yako ya sanaa.
Rudia sana swali lako.
La kumalizia kwa watu ambao wanakutazama, mashabiki zako ambao wamekuwa wakikusupport tangu umeanza mpaka hapa ambako leo umefika.
Kwanza mimi niwashukuru sana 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 sana, kwa sababu chochote kile anachokifanya kama sio support yao nisingeweza kufika hapa leo hii. Carrymastory mmenifuata hapa, mmepiga story na mimi, lakini ni kwa sababu tu mashabiki wananipa support. Maana yake ni kwamba kama mnaenda mnaweka kwenye akaunti zenu alafu watu hawaview, maana yake hamwezi kunifuata tena na kwa sio content. Lakini leo hii mimi nimekuwa content kwa sababu yao. Kwa kwanza mimi niwashukuru kwa hilo, sina la kuwalipa, na waombea tu kwa Mungu awanyoshee, awape baraka zote, mambo yaende sawa na wazidi kunipa baraka, wazidi kunifuatilia ili niweze kutimiza kiu yao. That's what.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.
Thank you very much.
Sema viatu unavaa namba ngapi?
Viatu mimi navaliana na mtoto wangu wa kwanza, sijui namba ngapi ile. Acha kuzumu viatu vyangu baba. Watu wataanza kuulizana maswali, Pimbi anavaa namba ngapi? Waache kwenye question mark hivyo.
Wewe unavaliana na mwanao?
Na ndiye mtoto wangu wa kwanza, kama hiki hapa nimekikurupua tu ni cha mtoto wangu wa kwanza. Hiki cha mtoto wangu wa kwanza kabisa. Sio joke, unajua watu wanaweza kusema comedy. Cha mtoto wangu kabisa wa kwanza. Kwa navaliana naye.
I say.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
No.
Ukifikia hatua unaweza kuvaliana na mtoto wako, basi jambo jema sana. Uhangaiki. Ukiona mama hajafua akachelewa chelewa, unakupua ya mtoto, unavaa kiatu cha mtoto, unavaa pensi ya mtoto, mambo yanaenda.
Okay, mimi nikushukuru.
Ni zawadi hizo ndugu yangu. Hizo zawadi za Mungu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.